Tuna kero moja. Tunapokuwa hela inapofika wakati wa kugawiwa hela, kila mwanatasafu wakati mwingine tunakatwa hela. Tukimuuliza mwenyekiti au mtendaji wa kata anasema kwamba wanakijiji nani wanachama wameongezeka, tuko wengi, na wakati zile hela zinatoka kulingana na kadi ya kila mwanatasafu kulingana na majina ambayo yaliyoko makao makuu.
Wanakukataza shilingi ngapi?
Yaani wanaweza kukata labda 5,000, wengine 3,000, yani haina wizara maalum kulingana na kuangalia sura ya mtu. Kwa kweli hilo ni kero sana kwa sisi wanatasafu. Hiyo hela tunayokatwa sio kwamba kule halmashauri. Inapofika huku kama mtu unapewa 48 unakatwa labda 5,000 au 4,000. Nikuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji ndo analifahamu swala hilo. Kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji akaniambia wewe, tukaanza kuzozana. Akaniambia ndo kuitia migambo. Nikamwambia mimi ndo napenda twende polisi. Mpaka kwa mkuu wa wilaya.
Nani alikuwa anataka kuitia mgambo?
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Ikabidi mimi nilichachamaa sana siku yenyewe na Bruno alikuwa anachachamaa sana anataka hela yake.
Na Bruno naye yumo na Salome yumo.
Ehe, ikabidi hata hao wengine wao wanakatokatwa. Ikabidi mimi nikawa nimeng'ang'ania pale, nikasema hivi hapa siondoki mpaka nijue hela yangu inakatiwa wapi, kwa sababu mwenyekiti akaniambia hebu kaa hapo. Nikakaa pale mlangoni ambao wa kuingilia kuchukulia hela hiyo.
Mwenyekiti unamjua kweli wewe?
Mwenyekiti namjua Mohamed, tunaye hapa yuko mezani. Ikabidi akachukua ile hela 5,000 alafu akaiweka kwenye karatasi ambayo kuchukulia mimi hela. Akaniambia naomba uondoke kwa sababu wengine ili wasifahamu kwamba wewe nimekupa hela yako nimekupa. Hawanilipi ambazo wanazozikata. Lakini siku niliona kwamba hili swala hili mimi maskini napewa hela alafu baadaye nirudi nikate.
Nikakutana na huyu mama analalamika, nikamwambia changamoto nini? Akasema mimi nimekatwa pesa yangu. Nikamwambia hivi, hebu ngoja nirudi ndani nikaulize nini kinajiri. Ni vitu ambavyo ni changamoto kwa sababu ndio mwanzo.
Amani isitoweke wewe na migambo bwana, amani gani inatoweka?
Ni kweli siku hiyo mratibu huyo wa TASAF alikuja, alidai fungu la mgambo hakuna, kwa hiyo huwezi kumweka mgambo aje kusimamia mgao wakati fedha humlipi.
Kwa nini kuita migambo na mtendaji wako wa kijiji?
Huyo
Huyo aliyekuja kulipa moja kwa moja alikuwa anaitwa nani?
Huyo aliyekuja kulipa anaitwa Shaila.
Shaila.
Ni afisa ugani Kata ya sijui kama Kamsekwa.
Wa afisa ugani wa wapi? Wakamseka.
Ndio nimeanza hizi kazi za serikali kwenye wenyekiti, kuna vitu vingine lazima niwe na vikubali, alafu baadaye wananchi.
Wanakata za nini? Serikali imetoa hela kwa watu hawa, alafu mwingine anazikata. Kwa nini zinakatwa hizo hela? Na zimeanza kukatwa lini?
Mheshimiwa, hili zoezi la TASAF lina migogoro ambayo kwamba yani unakuta mara awamu hii wanasema kuna matatizo ya kimtandao, kuna vitu vimepungua.
Tatizo la kimtandao ni kuchelewesha hela. Mimi nasemea hela inayokatwa, umeletewa 12,000 inakatwa 2,000.
Hayo ndo
Kwa nini inakatwa? Hiyo 2,000 inakatwa kwa ajili ya nini?
Niombe tu Mheshimiwa Mbunge hilo nalo ulichukue kama changamoto nadhani. Labda
Tumalize, kila mtu abebe msalaba wake hapa.
sawa, msalaba wangu.
Wewe mwenyekiti unakuwepo, kwa nini uwaga uhoji?
Ni kweli mbunge na hoji, lakini hoja zangu zinakuwa butu kwa sababu watu wanakuwa wametoka wilayani.
Kwa hiyo nathibitisha huwa unakatwa shilingi ngapi?
Ukweli kuna awamu ile anayosema yule mjumbe, yani ilikuwa kama 22,000, mtu anachukua 20,000. Hicho ndio ambacho kilichokuwa kinatumika.
Kwa hiyo chenji akina nini, alafu anakosa chenji, Anakosa chenji kwa wangapi?
Ndio maana yake mheshimiwa. Hapana, yani mheshimiwa mbunge, mimi naomba tu hilo kwa kweli.
Sikiliza mwenyekiti, mimi nataka uvae kiatu chako. Hao si wananchi wako bana.
Ni kweli mheshimiwa, na nimejifunza mheshimiwa, baada ya kupata tatizo ndio nimejifunza mheshimiwa, naomba tu.
Sasa kwa nini tunaogopa? Sasa wewe ukikwama unamwambia diwani kwamba bwana, huku mimi sielewi. Kila siku akija unakosa chenji 2,000 mbili kwa watu wangu 60, 2,000 mara 60 ni ngapi?
Ni kweli hela nyingi mheshimiwa.
Sasa kwa nini wewe huoni hilo?
Ni kweli.
Diwani unajua hilo?
Mbunge, hilo ndio nalisikia saizi, wala sijashtakiwa wala sijaambiwa juu ya hilo.
Ndio nalisikia saa hizi. Haya, mtendaji wa kata njoo tuambie.
Naomba wananchi wajue kuwa mimi sihusiki na kugawa pesa za TASAF. Naomba walengwa wa TASAF simpo, mnanionaga nipo mie? Kwa hiyo mama, naomba usawazishe, sio mtendaji wa kata. Nakuomba mama. Sawa mama, mimi ndio mtendaji wa kata. Kama alikuja mtu mwingine akajitambulisha mtendaji wa kata, basi alifanya makosa. Lakini mimi kama mtendaji wa kata, kama vile mheshimiwa diwani alivyosema, na mimi ndio mara yangu ya kwanza kulisikia.
Dada subiri kidogo. Halo mkurugenzi.
Habari.
Mambo vipi?
Salama mheshimiwa.
Niko poa, wewe uko poa?
Safi tu.
Sasa sikiliza bwana, mimi niko Ulindwanoni, nimekuweka live, wananchi wako wanakusafu
Sasa
ya TASAF, yaani wanapokuja kulipa, kwa mfano unalipwa shilingi ngapi mama? Umesema
Mimi nilikuwa siku yenyewe nalipwa 48, nikakata shilingi 5,000.
48, wakakata shilingi ngapi? Unasikia, wako watu watatu hapa, Salome na Bruno na huyu mama anayeongea, wanasema kwamba wanapokuja kulipa hela ya TASAF anastahili kulipa pengine 45,000, anakatwa shilingi 5,000 5.
okay. Mm. Mm.
Sasa nikamhoji mtendaji wa kata, nikamwambia hebu tusaidie mtendaji wa kata.
Aha.
Mtendaji wa kata mimi hicho kitu akakataa, sijui. Wale wanaokuja kulipa huku wanaruhusiwa kuja kukata hela zao wananchi tena huku,
Ngoja na mimi mtendaji wa kata achukue majina yao, alafu aniletee ofisini Jumatatu
akuletea ofisini Jumatatu.
ili nifuatilie nijue shida ni nini.
Sawa kabisa. Mnanielewa? Hapa wako 160 mara 4,000 ni wangapi watakuwa wamepoteza hela? Mkurugenzi amekubali kwamba umpelekee mezani, mpelekee, mwambie mlipaji aliyekuja hapo ni fulani, na hata kama lilitokea huko nyuma tulijue lingine. Mnanielewa ndugu?